Nilichukia WhatsApp kwa sababu kitu cha kwanza, ukipost kitu kwa WhatsApp status, watu wanatakanga kufuatilia maisha yako, wanatakanga kujua unaishi aje, wanataka kujua unafanya nini, wanataka kujua uko na nani. Yani WhatsApp nilichukia nikaidelete kwa sababu ya watu wanataka kuchunguza mambo ya watu wengine sana kupitia WhatsApp. Una get? So mimi WhatsApp, mi sipendi WhatsApp. Una get? For sure. Mimi WhatsApp mimi nachukia na ndio maana nilidelete. Na sirudi kwa WhatsApp sai. Sirudi kwa WhatsApp, nimechukia kabisa. So mimi ukitaka kunipata nipate tu TikTok ama nipate YouTube ama TikTok. Lakini WhatsApp nilichukia. Hata kama kuna watu wananijua wanajua niliposti lini mwisho kwa WhatsApp, kwa sababu acha tu niwaambie ukweli, unajua nimeachana na stories za WhatsApp kabisa. Yaani sidai. Sidai kabisa, sitaki. Nacheki. Yaani mimi ni kwa sababu unaposti kitu, ukiposti kitu sometimes unakuta mtu anakugotea, anakuambia ni aje. Haya. Kama hauposti chochote, hakuna mtu anakutafuta, hakuna mtu anashughulika na wewe. Ukiposti tu kitu, unasikia oya mambo. Ai, mimi nikaona so kumbe watu wengine wanajaribu kuchunguza maisha ya watu kupitia WhatsApp. Na get? So hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu vile yenye sitaki, na get? Hiyo ndio reason. So sikuangi WhatsApp na sitawahi kuwa WhatsApp. You get? Nimechukia WhatsApp na nimeifunga hivyo kabisa. Nimeifunga kabisa WhatsApp. Yeah, sidai WhatsApp tena. Yeah. Yeah, alafu sometimes tena ni vizuri kukuwa unique. Unajua ukishindanga umeposti status ya WhatsApp kila siku na post, after minute umepost WhatsApp, after minute umepost status WhatsApp. Unajua hadi yani watu wanachoka na wewe, yani una bore, yani unajua ukiwa appearance sana una bore watu, una get? So ndo kuwe mu unique tena. Kitu kingine nimejua ni si usipende kujianika anika. Sometimes hata unanyamaza, una get? Unatulia hata uone nani anaweza kupigia simu. Unajua ule mtu mwenye anakupigia simu hata anakuanga important kushinda mwenye anakutext WhatsApp. Una get? So iko hivi. Sasa wacha kushinda umepost post, kila saa umejianika, unajipost WhatsApp, unakaa dakika nini, yani after 2 minutes umepost, mpaka sasa watu wanajuanga. Wakitaka kupata wanakuja kuangalia ulikuwa dakika ngapi, wanapata 2 minutes ago. So kama mtu amekutext anaona blue tick, anaona blue tick anajua umemuignore, unacheki. So hiyo ndio maana mimi sipendi WhatsApp. So nataka niache kushinda nimepost post WhatsApp, nikae nione kama nitakuwa unique kidogo, nipotee kiasi, Unajua watu walikuwa wamenizoea sana. Nilikuwa na post kila saa, kila saa, kila saa najipost, kila saa najipost. Nikachoka. So nimechoka, nataka nikuwe unique. Nataka kunipata maybe nipate tu YouTube ama TikTok na nikipiga content, sio mapicha ovyo ovyo. Sawa, next time.